Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala. Tawala mioyo, Yesu tawala. Wewe falme, wewe falme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoamka asubuhi, mwambie Yesu atawale njia utakazozipitia, tawale maisha yako, tawale nafsi yako. Jana tulisoma neno la Mungu katika Zaburi, ikatuambia heri kukimbilia Bwana kuliko kukimbilia wanadamu. Heri kumtumainia Bwana kuliko kutumainia wakuu. Heri kumkimbilia Bwana kuliko kumkimbilia mwanadamu. Heri kumtumainia Bwana kuliko kutumainia wakuu. Mtumishi wa Mungu aliyehubiri jana akasema hivi jioni, aseme kuna mtu anakwambia nitakusaidia. Sasa ni mtu, lakini anakupa makondisio za kukuangusha. Anakwambia mbele nikusaidie, fanya hivi, nisaidie na mimi hiki. Akasema hatutakiwi vile si wa Kristo uliookoka katika Yesu Kristo, kwa sababu tuna Mungu asiyeshindwa. Amen. Sasa niko nataka nisome neno kidogo tu la kushindana lenye utashinda nalo. Tunapomkimbilia Bwana tutamkimbilia je? Tutamkimbilia kimaombi, kwa sababu yeye hatumuone kwa macho, lakini tunapomsogelea kuomba tunaenda kwake kuongea na Baba. Tusome Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17. 5:17 Biblia inasema hivi, ombeni bila kukoma. Maana omba bila kukoma. Ukitaka ukimbilie kwa Yesu, juu Biblia inasema tusiwakimbilie wanadamu, tusiwatumainie watu, mbali tukimbie kwa Bwana, tumtumainie Bwana, ndio anaweza yote. Sasa tutakimbia kwa Bwana, tuombe bila kukoma. Tukipata hili tumwambie Bwana, tukipata hili tuzungumze na Baba. Baba angalia hiki, Baba ona na hiki nacho, Baba ona na hiki nacho. Kwa sababu unapomkimbilia Bwana hautakimbilia kwako ukae kimya. Kuna wakati unakuwaka unakaa kimya, unakia sikia Mungu anakuambia omba. Niombe tena, nishaacha dhambi. Naweza kama utaniona na tena nijibu. Yeye Mungu anasubiri utamke kwa mdomo yako. Jina la Bwana libarikiwe. Anasubiri tamka kenye kinakuuzi, mwambie, hapana kukaa kimya. Tunapoingia humu mapambazuko, hatuji kuangaliana, tunakuja kuomba mpaka kieleweke, tunakuja kuongea. Kama vile unaenda kwa mzazi wako, ukifika mbele ya mzazi unakaa chini, unakuwa unaangalia angalia. Mzazi hawezi jua kama nini unahitaji. Mzazi anajua kama mtoto anahitaji kile, unamwambia mama, mimi hiki nahitaji hiki, babangu hiki ndio anatuambia. Lakini ukikaa tunakuwa unamwangalia kusura, hata jua kama mtoto wangu shuleni wanamuomba hiki, shuleni wanamwambia hivi, atakuwa anaangalia tu kusura mama. Mtoto sikuelewa, usiseme nini kwa roho yako, anaangalia tu. Mzazi wako hawezi jua unataka nini. Lakini fika mbele ya baba, naambia baba, kule shuleni wanatuomba pesa hivi na hivi. Sawa, tutaangalia tutapata. Na mbele za Mungu hivyo hivyo. Unafika hapa unaanza ongea na Mungu. Mimi nataka hiki baba. Mimi niko hapa duniani nakosa hiki. Mimi magumu yangu ni haya. Ombeni bila kukoma. Hapana mjui mlikuja asubuhi jioni hamtakuja. Jina la Bwana libarikiwe.
Wakati utapata kazi hautafika hapa tena, itakuwa asubuhi kazini. Lakini vungali haujapata kazi, ndio muda wako wa kuongea na Mungu wenyewe iko kuroho yako. Na wakati utakuwa kule kazini utakuwa unamwambia Mungu, kumbuka jinsi nilikuwa nalamkia kwenye mapambazuko, niko na kuomba, kumbuka. Lakini nilishapata kazi, lakini kumbuka ile maombi. Juu Biblia inasema maombi ni akiba. Maombi uliomba mwaka jana iko inawekwa na Mungu kwenye ajenda. Sasa wewe unapokuwa wakati tena uombi, kuna wakati nafikaka umechoka, jaribu limefika ukaanza alia uombi tena. Mungu anaanza pakua maombi uliombaka. Huyu mwana analia, kuna wakati aliniombaka napekua naangalia. Hii sala amelemewa, hana muda tena wa kuomba, analia. Hata nimsaidie kwa hii maombi yenyewe aliombaka. Juu Biblia inasema si maombi ni akiba. Ukisoma Ufunuo anasema seme maombi ya watakatifu, aseme kanza nuka moshi yenyewe waliombaka hawayauawa, asiyo maombi kapanda juu na moshi yake kapanda. Maana unapoomba ujue Mungu unayemwambia iko upande wako. Mtu anayeomba Mungu abalingana mwenyewe haombi. Usijidanganye, mtu mwenyewe anaombaka. Hata wanakuwa wanadharau maombi. Hata babiana sema kama maombi ni ya wazee. Maombi kwanza ilikuwa ya wazee, inakuwa ya babiana. Kwa sababu ndio wana miaka ya kuishi. Kwa sababu ndio wanapitia magumu, bagaza na bafie wanapitia kama magumu. Si hatuna magumu tena, wewe tumekwisha hapo. Sisi tunapambana tunabakia utu. Hakuna ingine. Lakini bagaza na badada majaribu yenyewe ya vijana ingali na nyinyi. Mngali mnabebana naye. Basichana habataki muishi. Bakubaima makazi wako hapo. Bakuwaendea kwa wagawa kienyeji waangushe mwangu kwa njia za usherati wako hapo. Mwenje mnahitajika kuomba. Si hatuna tena. Hakuna tena sisi majaribu tuko nayo. Sisi tunaomba majaribu yetu. Watoto wetu wa kikundi wetu tunaanza na Mungu majaribu na nisikia mtoto wangu wa shule hivi na njoo jaribu. Hatuna tena mambo. Sisi kazi yetu batuloge. Mloga kitikisa ndio tunasema yeye unafanya jaribu na mtu ananiendea vibaya. Lakini mweye jaribu lolote liko nyuma yenu. Na mtu hatari na kwake ya kwanza maisha ya mtu ukianguka mzambi za usherati. Kama ulikuwa na ahadi zako ziko zinafika kukumi, unakimbilia unataka nabakia moyo ufike uko kunefu. Unataka fika kukumi. Ukifanya dhambi za usherati unateremka unafika kuziro. Unafikia kuziro hapo kusema pande tena haviko. Ndio maana unapaswa kuomba Mungu awakinge na hizi dhambi za usherati. Na ndio dhambi imevuma leo duniani. Mungu atusamehe. Acha nilisema kwa sababu nilishaligusa. Juzi niko naomba na lala. Kaona niko mjia. Niko tembea tuko na mama na baba. Lakini niko nafika kuko baba iko na kisu. Iko nafika kwa pia na nakata kisu. Nikasema kwa nini huyu baba na banaka nakufa hapo. Nataka nisovye huyu ashamkata kisu. Na sovye na huyu baba ashamkata kisu. Lakini habakati habaui ba baba na baba mama. Mimi mama niko pale habaniui. Huyo adui anakuwa anasimama karibu yangu. Ananiambia ndaua na huyu naye. Nikaona anaweza kimbiza huyu, akakimbilia mpori. Akamwacha. Nikasema hii inamaanisha nini? Mtu mweko na nikasema basi wako wanauawa njia za usherati. Mtu anaweza ngana na simama kumbe ashaka kufa kiroho. Aba dada wanaharibika kabisa. Nikapita nasikia nikaanza ogopa. Nikashika nikaanza ombea huyu. Alikuwa atafuta huyu, huyu akakimbia akamwacha. Na mimi nikasema niko nataka nisovee mwingine dada. Anamleta shaka matana atupa milale nitaua huyu. Tena anajisifu ni baba, iko na kisu na iko na mkuki. Akasema badada wako na hatari, hawataki kuomba. Uko unaona watoto wa kike wako lakini washakufa kiroho. Na ndio naambiaka ukitaka kuendelea sogelea Mungu, shetani kutafuta sababu anatafuta kanyongerere. Halali ni kuzimu. Akiona mtoto mwenyewe angala anajilinda, maana ndio anabana naye kila sana dakika. Akasema badada wako kwenye hatari. Watu wanaonekana juu mtu anaweza kasema seme bamekufa lakini bako hai. Juu bako wanaanguka kwenye dhambi za usherati. Ndio hivyo mnapaswa kuwa mnaomba. Nimegusia hilo kwa sababu mwe nililiota na ndio somo langu niko nasoma na ndaendelea kulisema mubatu. Mwenyewe anajua kuna mtoto wa kike amuombee. Mungu atuhurumie. Saidie, msaidiwe sana. Nikajiuliza kwa nini uwawe kwa naua tu baba bavie anakosa kuua ba mama.
Mie kwanza niko hapa haniataki. Ingine ba mama wanikala. Kwani kunaenda na anauaua bafie. Mwingine pia alimkimbia mpaka kamkamata kamchomeka kisu. Ule pia kamdamu kaanza mwangia kakufa kanyoroka pale. Na kakuwa analeta maiti yake akatupa pale. Akaanza niambia nishaua huyu. Na kama ule mwingine ndamuua. Na ule mwingine ndamuua. Sasa aliangalia huyu akamkimbia. Akasema yule amenikimbia. Akaanza kumwingine akamuua. Akasema Mungu wangu ni hatari nini hii? Akasema batoto wako naanguka kwenye dhambi za uzinzi, shetani kwa nabaua kiroho. Batu wanabaki na waza wangali wanasema kumbe basha kufa. Mungu atusaidie. Mnapoomba mjiombee vijana yenu. Vijana mko kwenye hatari. Oro mnawezeka mtu kukufa kimwili. Mimi nasema pale mtoto wangu ango kwenye dhambi. Omwe basi anakufa na msafirisha nione gisa ametengeneza. Ananiambia mama naenda mparadiso. Mbingu zinampokea. Kuliko mtu kubaki hai na ishaka kufa. Mtu maisha yake anapaswa kuogopa dhambi ya kwanza inavuma duniani. Ya kwanza ni usherati, ya pili ni uchawi. Na ndio tunapambana nazo hizo dhambi. Sasa mwewe vijana mko mnafanya udhaifu, hamtaki kuomba na mko kwenye hatari hizi. Mwana mwengi wa wahubiri wa kesho, mwengi wa mafundishaji wa kesho. Ogopea nafsi yako. Mungu atuhurumie. Na kaka mmoja alikuwa anakuja, niko namuombea, anagonjwa sida. Naambia babangu kijana wa hivi anagonjwa sida. Itakuwa sasa mama nikumbana nayo mwa hivi vile vya guruguru. Hayao. Nikamwambia sasa hiyo utaoa kufanya nini? Jikinga usiambukize wenzako. Akaniambia ndio niko najikinga. Yuko mbalimbali, yuko naimba na wenzake, wenzake hawajui kama huyo na sida. Sasa msie wahubiri tunaenda tunapita pesa tunabeba siri za nini. Sasa yule kijana akisema leo adanganyike. Shetani atamani sio wa watu na atagonjwa ile sida. Naye shaishi madawa. Mwenzake hata kona anaishi kama ngali mzima, kumbe mwenzake anaishi madawa. Ndio muogopee mili yenu. Mimi naambiaka watoto mwe nikose masomo, mwe mkose masomo. Pali muharibiki. Maisha ya mtu ndio thamani kuliko vitu vingine vya duniani. Mungu atubariki sana. Tuombe bila kukoma ili tujue siri za shetani ziko wapi.